Sisi ndio tuliitisha tupewe hospitali karibuni, vile tuwa tunaenda mbali huko Ahero. Kwa hivyo kwa upande wangu singetaka hiyo hospitali yetu ifungwe juu ya pesa yenye imebaki yenye haijalipwa.
Wakati ambaye tulikuwa bado hatujapata hii hospitali, tulikuwa na changamoto kwa sababu kulikuwa na watoto ambaye inafaa wapate chanjo, wamama wako wanafika huko kwa haraka, lakini wakati huu wamama wanakuja hapa. Tena watu wa Koluoch wenye wanakaa hapa walikuwa na shida ya transport, maybe wanaona distance ilikuwa mbali kidogo, sasa walikuwa wanaregea tu, hawaendi hospitali vizuri. Lakini tangu tupate hii hospitali yetu tunaona kuna usaidizi sana, watoto wanapata chanjo, wamama wajawazito wanafika hapa, wakati wao ikifika wanafika kwa upesi sana.
Na hiyo ndio maana leo tumekuja ili tukuwe na chango yenye itamaliza hii hospitali yetu, ili sasa hospitali tupeane kwa county government, title deed itoe ikuwe na jina ya Koluoch.
And since it has taken long, we decided to organize a fundraiser today, and that is where we are. And I'm sure the gate will not be closed, because what we shall get here, the way I've seen it, we shall be able to complete the payment and organize for the transfer of the land from the owners to Koluoch. Then Koluoch will transfer it to the county government. Finalize the gazettement of the facility so that Koluoch Health Center gets its allocations from the government direct, not to go through Ahero sub-county. They speed up the gazettement.
We encourage and we want to talk to the county government to take this project seriously because they touch the hearts of our people. This is where our people depend on.